Umefanya na nini mwanangu? Mama. Pole. Pole. Niambie mwanangu, niambie. Nani kafanya hivi? Niambie. Nani? Eliza. Mwanangu. Mama. Eliza. Eliza. Eliza.
Mama Eliza.
Njoo. Eliza, Eliza, Eliza.
Nyamaza basi kwanza. Unasemaje?
Njoo huku bondeni huku kwako huku.
Amebakwa? Okay, okay. Nisubiri hapo hapo. Sasa hivi nakuja, sawa?
Kuna kijumba hivi ndo nipo Eliza.
Nisubiri, nachukua pikipiki sasa hivi nakuja.
Eliza.
Madude,
Sikiliza.
kwani umetoka wapi?
Mtoka kwenye mizunguko ya kiume. Maswali gani unaniuliza haya?
Hebu ona kwanza. Kwenye mizunguko ndio uvae shati hivi? Yaani umetoka kwenye mizunguko ndio uvae shati namna hii? Hivi umeona kweli?
Kuna muda nilihisi joto. Sasa niliviweza kufunga, nishindwa kukumbuka. Lakini hakuna tatizo. Asante kwa kunikumbusha.
Na majani mpaka kichwani. Madude.
Sasa mimi nilikuwa naelekea nyumbani huku. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufunguo nikabadilishe nguo.
Sasa hapa mimi ufunguo naenda nao sokoni kwanza mpaka nikirudi. Na kwa nini ubadilishe nguo wakati umebadilisha sio muda mrefu?
Unajua katika mizunguko yangu nimeona nimetumia muda mwingi sana kuzunguka kwa miguu. Kwa hiyo sasa nahisi kama zina jasho hizi nguo. Kwa hiyo nipatie tu funguo mimi niende kwenda.
Aha. Itakuwa kuna mambo ambayo umefanya huko. Haiwezekani umetoka sasa hivi tu nyumbani umebadilisha nguo, sasa hivi tena unataka uende nyumbani ukabadilishe nguo. Kweli Madude?
Mbona mimi kama hainiingia akilini? Na ndio maana hata umekosea kufunga vishikizo kwenye shati lako. Si ndio? Kuna sehemu ambayo umetoka. Sasa basi, mimi naenda sokoni nikafate vitu. Nikirudi nisubiri pale nyumbani nikukague kwanza kama uko sawa au hauko sawa. Mimi na wewe tutadili pamoja baadaye.
Hey, hello. Kazi yako tayari nimeshaimaliza. Yes, kwa 100% na kuahidi. Okay. Upo nyumbani? Ndani ya dakika 5 nitakuwa niko hapo. Hapo.
Eliza, cha kufanya ni kumchukua tu anko kwanza kumpeleka hospitali, maana naona hali yake haipo sawa hata kidogo. Cha kufanya tumpeleke hospitali, alafu twende tukaripoti polisi. Ila kwanza anko wangu Eliza awe katika afya yake hiyo salama, please.
Wewe tena kunipigia pigia simu kitu gani? Haya, niambie.
Mimi nina maswali matatu nahitaji nikuulize wewe.
We Madude, umekuja hapa nyumbani kwangu kuulizana maswali? Haya, nakusikiliza. Haraka haraka, sina muda kuendelea kuwepo hapa.
Kwa nini ulinipa dili ile?
Ni swali gani la kuniuliza? Dili na pesa. Kwani sijakupa pesa? Ni kazi kama kazi nyingine. Swali la pili.
Yule ni nani ambaye umenituma nikambaki?
My sister, au basi kuwa hivyo kwanza, kwa sababu mtoto bado yupo katika mazingira magumu, anahudumiwa. Cha kupaswa kufanya dada yangu ni kumwombea dua. Hayo mengine kwanza tusubiri tuone tunafanyaje dada yangu, sawa? Lakini usikae hapa uliopo nje, watu wanapita pale wanakuona, hajakaa sawa dada yangu, sawa?
Kaka, wewe unataka kuongea nini? Sheria ipi? Sheria ipi? Yeye anataka kutumia sheria. Kama kuvunja sheria, ameanza kuivunja yeye aliyefanya hili tendo. Sasa naahidi hili siwezi kulifumbia macho. Lazima nijue ni nani. Najua kabisa mwanangu anamjua mtu aliyefanyia hichi kitu. Nachomuomba Mungu aamke tu. Lazima, lazima nitamaliza mimi mwenyewe.
Dada please, nakuomba mimi kama kaka yako. Eliza ni binti yako, lakini pia ni binti yangu mimi.
Ni maskini mmoja hivi mfanyakazi wangu wa ndani. Kwani vipi? Umeenjoy eh?
Hivi unakumbuka katika dili lako niliomba picha au jina lake, na wewe ukaninyima, ukuonesha ushirikiano kwa hivyo vitu vyote, na hujui nini kule kilichojiri mpaka sasa hivi. Wewe utambui. Umenikosea sana.
Wewe nilichokukosea mimi kipi? Eh? Nimekupa kazi na umeenda kufanya kazi hapo ulipo eh? Raha umesikia na pesa zangu pia nimekupa. Sasa tena kitu gani?
Labda nikwambie kitu. Yaani maumivu ambayo umenitengenezea leo kamwe sitakuja kusahau kwenye maisha yangu. Na wewe ndio chanzo kwa haya yote yaliyotokea hapa. Sasa naomba unisikilize. Yule nilombaka ni mwanangu mimi, na hata mama yake pia hawezi kukubali.
Inabidi kwanza uvute subra ili serikali wenyewe watatue hili tatizo, lakini sio wewe dada yangu, sawa? Nakuomba please. Hapa nimeongea hapa ni Miss Ambrose anakuja. Kwa hiyo ndani ya hili swala tutajua tu ni nani ambaye alihusika kufanya hichi kitendo cha kinyama kama hichi. Tutajua. Na lazima afikishwe katika mikono ya kisheria na lazima hukumiwe. Kwa hiyo basi usije kuchukua sheria mkononi dada yangu, itakukosti. Sawa, please nakuomba. Vuta subra, usiwe na mawazo hayo. Cha kwanza tujue Eliza afya yake imesimama pahala gani. Alafu baada ya Eliza kuwa sawa, lazima tupate mahojiano, tujue nani alifanya hicho kitendo, kama ni watu ni wangapi. Na maana pale si mtu mmoja, lazima watakuwa kama si watu wawili au watu watatu. Binti kachoka ni kiasi kile. Kwa hiyo tuingie ndani tusubiri.
Akashapona lazima atupe ushirikiano wa ushahidi ni nani aliyefanya hichi kitendo. Lazima achukuliwe sheria.
Sikiliza kaka.
Jamani,
Ambrose. Ndugu yangu bwana.
Samahani. Kumbe yule mtoto naye ana baba? Ni maskini. Ndio maana. Yaani kama wewe ni baba yake, basi ni hasara. Mimi ninachojua yule mtoto hana baba.
Nisikilize. Huu sio wakati wa kunigawa matusi. Alikuwa tayari kushaharibia maisha yangu. Nipatie pesa yangu, nitajua wapi mimi naenda kuishi. Hakuna kitu kingine tena.
Wewe pesa gani unayoitaka tena? Ikiwa tayari nilisha kutumia advance, unataka nini tena? Kumbe Madude wewe tapeli. Sasa mimi ni tapeli zaidi yako. Sawa? Hakuna pesa nyingine ambayo ninaweza nikakupa. Tulishamalizana mimi na wewe.
Tulimalizana katika ile kazi nyingine. Sio kazi ya kwenda mimi kubaka.
Ile kazi ulifanya? Haukufanya. Kwa pesa ile ambayo nilikutumia advance kwa ajili ya ile kazi nyingine, tumefidia huku my dear. Nini shida?
Oh, okay. Sawa. Acha mimi niingie katika mfumo wako wewe, twende sawa. Umerusha nusu, bado nusu. Kazi nimefanya, malizia ingine iliyobaki. Mimi nitajua nitaenda kuishi wapi, kwa sababu tayari nishatengeneza tukio ambalo tena sio zuri. Kwa hiyo siwezi tena kuishi mimi maeneo haya. Wewe unadhani mama yake akishajua, halafu mimi ndo nimefanya?
Wewe. Kwa unamwogopa mama yake? Yule mwanamke tu kama wanawake wengine. We vipi? Yaani ulivyo hivyo mrefu na manywele yako hayo, unakaa kabisa hapa mama yake akijua, mama yake unamwogopa mama?
Acha jinga wewe. Hivi unajua nini unazungumzia? Nakuuliza wewe. Unajua nini unazungumza?
Wewe usiniforce kukufanyia kitu kibaya. Yaani mimi nina roho mbaya.
Vipi jamani?
Bwana Mr. Ambrose. Eliza bwana ndo kafanyiwa hichi kitendo, yuko ndani anapata huduma. Wakati anatoka kwangu ameniaga mimi na kamwaga anti yake kwamba anaenda kwa mama yake kumsalimia, lakini akawii anarudi wapi? Nyumbani. Sasa wakati anatoka nyumbani kwangu kuja huku sasa, sijui hakuita haraka bodaboda, maana mimi nilimpatia pesa ya kupanda bodaboda na kuja kupigiwa simu na dada yangu Ogena kwamba kuna tatizo huku, Eliza amebakwa mjombani huku chini.
Na aliyembaka ni nani?
Yaani hapo ndo bado hatujapata ufumbuzi, maana Eliza hana kauli yote ambayo anayotoa. Kwa hiyo tunasubiri apate kidogo ufahamu, akiamka ndo pale pap tumuulize ni nani ambaye aliyefanya huu haramia, na I swear my brother, lazima achukuliwe sheria.
Wewe usilie. Haki zako za msingi zitapatikana na mtoto pia naye haki zake za msingi zitapatikana. Tuombe Mungu atibiwe tu kwa usalama, awe salama basi. Ina maana masuala ya ubakaji bado yanaendelea.
Tulia dadangu, okay?
Nina roho mbaya. Kama nimekupa hilo dili na ukalifanya, basi jua kwamba nina uwezo wa kumpa mtu yote dili akalifanya juu yako wewe. Kwa hiyo tusifike mbali, nakuomba uondoke.
Siwezi kutoka kwako bila kupata mwafaka pesa yangu. Nitanyanyua mguu wangu kwako. Nikishapata mwafaka pesa yangu naipata vipi? Unajua nimeshaharibu familia, alafu nachukulia kawaida. Oya. Oya. Mimi ndio chizi kabisa yani. Zaidi yako wewe. Alafu sije kutishiwa maisha kwenye maisha yangu na mtu wote, okay?
Au sio? We chizi, nitakuitia mwizi getini kwangu sasa hivi, na uwezo wa kufanya au nabisha majirani.
Majirani!
Tusifike mbali. Ulinipa kazi na nimeifanya kazi yako. Hebu tuje kwenye pointi. Shida ni moja tu, nipatie pesa mimi niweze kwenda kuangalia makazi ya kwenda kuishi.
Ah, Madude, kumbe unaweza kuwa mpole. Sasa ulikuwa unafeli wapi muda wote unataka kunikalia juu? Utafikiri kitu gani? Sikiza nikwambie, wewe nenda, pesa yako nitakutumia jioni kwenye simu. Sawa? Mume wangu akirudi, mimi nitajua namna gani ya kupata simu yake, nichukue pesa, kisha nitakutumia tumalizane mimi na yeye bwana. Hebu usinisumbue kwa hela ndogo iliyobakia.
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja. Chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi. Inapendwa kubwa na watoto, na stori zetu ziko moto, na tumejipanga sio kitoto, kasti zetu zipo moto fire.